Tena hapa Madeleine, motivatrice wenu, ninawashukuru tena siku ya leo kukuwa pamoja nanyi. Asante sana kwa kunisikiliza kwa hii dakika. Na kwa hiyo ninamshukuru sana dada Alice kwa sababu alikubali tena kunipatia dakika kidogo ili mimi na wewe tufaidike tena kupitia vile vyenye atafanya siku ya leo. Munisaidie tumkaribishe sisi wote. Karibu sana dada. Hivi ndio tuko tunataka Zum Talk Show hivi. Eske tunaweza kujiambia miaka yake? Eh? Angalia, ndio tuko tunataka ni age na style. Tunafurahi tena dada Eveline kwa kukubali tena kutupatia muda mdogo hii. Asante kwa sababu ulikansele booking yako na leo tena uko pamoja nasi. Ndio maana watu weko tayari kwa kukusikia ile nye utatufanyizia siku ya leo. Tayari tuko kwenye jiko hapa. Angalia hapa utizame, uangalie kitu gani kenye anataka kufanya. Hivi vitu vitakuwa moto moto siku ya leo. Asante, ninawashukuru sana.
Asante dada Madeleine, nashukuru tena zaidi kukuwa pamoja nani katika kipindi hiki ya Zum Talk Show, Zoom yetu ya Swahili, kipindi ya wamama, kipindi ambayo itasinsimua wamama, kipindi ya kuleta courage ndani ya wamama. Leo tena nashukuru kuwa mbele zenu. Siku ya leo tutaonesha kidogo juu ya mafiga, na kitu nitawaletea ni kitu yenye haiko ya kawaida sana. Ni kitu kidogo haiko ya kawaida, lakini utafurahi ukishaiona. Natayarisha kuwaonesha gisi ya kufanya maziwa ya kienyeji. Wale ambao wanatoka kwetu zaidi Kongo watajua nini nataka kufanya. Nyumbani tunaita mashanza. Nyumbani tunaita nini?
Oh, Mashanza.
Ndiyo. Juu nchi za kigeni kuko vitu mingi ambayo tunakuwa tunatafuta kupata yenye tulikuwa tunapata nyumbani, lakini hatuna zile maoccasion vraiment za kuipata.
Juu hapa.
Sasa ku utafutishi wangu niliesee kutafuta tafuta, nikasema nini ndaweza changia na wamama leo yenye haiko ya kawaida sana. Nikasema ya kutayarisha maziwa ya kigeni. So mama Madeleine, hapa tuko na yogurt original 3%. Nawaza hii itatusaidia na utaona na utafurahi. So mama Madeleine, nisaidie kufungua kopo moja. Hapa tunaenda tukimwaga kopo yetu ya kwanza, chungu iko hamuna kitu. Hapa tunaweka kopo ya kwanza ndani ya chungu, na hapa tunatayarisha kopo ya ine. So wandugu wapenzi, ukisha kutia hizi kopo ine, unaweza kutia kadiri unataka, inafatana na uwezo wako. So uwezo wetu leo kwa Zum Talk Show tulitia kopo ine, si vile mama Madeleine?
Kopo ine. Ndiyo.
So tunaweka kwenye jiko na tunatia hapa temperature set, na inaomba mama uwe makini kabisa kuchunga na kuangalia wakati itaanza kuchemuka. Ikishaanza kuchemuka tutawaonesha na mtaona wakati inakuwa tayari kutoa na gisi ya kufanya mambo mengine. So hivi tunafunika chungu letu na tunaacha mpaka wakati itaanza kuchemuka.
Sasa mama Eveline, hapa mi naona kuko tu maziwa na viazi hapa. Sasa kitu saa hii maziwa, watu wenye weko wanatufuata kwa nchi za kigeni, ni maziwa ya namna gani na watu wanaweza kuipata fasi gani?
Okay, ukiingia mu maduka fulani fulani zaidi kwenye wanauzisha chakula, kuko maziwa za modele mingi zenye ziko zinauzishiwa, lakini utaangalia tu ikopo, unaangalia original 3%. Ni hii tu ndio inaweza kufanya maziwa ya kienyeji.
Okay.
Kama ukitwala ingine, kwa kweli mama, usishangale haitatoka vizuri, lakini ni hii tu. Hii tu ndio unaweza kutumia juu ya kufanya yogurt yako. Na ukipita kwenye maduka fulani fulani, sawa vile Superstore, maduka tu mingi wanauzisha chakula mwenye inchi za kigeni, unaenda angalia ile ngambo wanaweka mayugu, utapata hii maziwa na utafurahi sana.
Okay, manake ikakuwa sa vile pourcentage 2, manake haiwezi kutumika wala pourcentage 3. Pardon, pourcentage 5.
Wamama wapenzi, kitu nilitafuta tu kuonesha, ndio maana nakamata hii kopo hivi. Ukiingia kwenye maduka mahali wanauzisha chakula, utaangalia fasi wanatia mayogurt. Na pale utatafuta tu ni hii kopo. Gisi unaiona hapa wanaandika original 3% na ile njo kopo yenyewe utachagula. Ukichagula zingine hazitatoka mzuri. Hii iko plain yogurt. Yaani iko naturel. Ukichagula hii yenyewe iko naturel, ni mule utafaidika kupata maziwa ya kienyeji ambayo tunaita mashanza. Ndiyo.
Okay. Nikizani wa mama mnaangalia hii kopo inapatikana fasi yote, anasema mu store.
Fasi zote kabisa mu store.
Hivi ukienda usitafute yenyewe naandikiwa 10%, angalia tu anasema original 3%.
3%. Ndiyo.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Sasa manake hii mashanza yenyewe unasema tunataka kufanya hapa ni kusema hauwezi kukula na kitu kingine, ni kukula tu na viazi ama ulisema tena nakumbuka tena pale ulisema kwetu tunakuliaka na ugali.
Ndiyo. Kawaida yetu tunakulia mashanza na maziwa na bugali. Ni ile vitu mbili tu mimi najua inaendaka vizuri na mashanza na bugali.
Oh.
Na bamama mwenye anajua siri ya maziwa ya kienyeji, please essaye kusurprendre papa leo na mashanza na viazi. Kama haukukuwa unajua na unaishi kwa nchi za kigeni, utaona gisi baba atashituka na kusema
Unasikia, njoo vile nilikuambia kama Zum Talk Show vitu vitakuya moto moto na bado, alafu utaona tena vipya tena vya mingi.
Ndio.
Wanakuambia hapa ni mashanza, usurprendre papa, utaona.
Ndio.
Sasa manake, lakini mi nilikuwa na wazo kwanza kidogo mama Eve. Sasa vile wale wenyewe walionaka tu hii mashanza kama wanaweza kukula na viazi ya kishenzi ama ugali.
Ndio.
Lakini kuko saa moya anaweza unaweza kupima hata wewe unatafutia hata ka kitu kingine kenyewe unikupima juu bale balipataka akili ya kukula mashanza na viazi ama ugali. Sasa mwana wewe unaweza pima na kitu kingine wangu. Ujikaze tu create uangalie nikipima kwanza na kitu kingine. Eske itakuwa mzuri? Si vile?
Ya inafatana tu na kila mtu. Unaona recette ziko mbalimbali, watu wanaanzaka kuchanga changa vitu, lakini mi kwa ujuzi wangu ile mimi nawaonesha leo ni ile mimi najua kwanza. Ukileta mumodele ingine kuna sababu hata jua ni nini wala watoto hawatakumbuka ni nini, lakini kuhusu jina ya mashanza ni bugali na maziwa na viazi.
Badi, mimi nakwambia badi, grand bimbi. Acha we.
So wandugu wapenzi, hapa tunaona sawa vile mafiga yetu inaanza kuchangamuka kabisa. Tunaona gisi inaanza kuchamuka na gisi inapandisha pofu. Ikisha kuwa hivi, manake unajua kama mambo inakuwa tayari. Hapa tunatoa, tunaweka pembeni hivi, tutasubiri sasa ipole. Ikisha pola, maziwa itashuka chini na inaanza kufungana, sawa vile tunasema kugandamana. Kisha maji itabakia juu. Kisha ile maji njo tutachuya, tunamwanga. Kisha ile itabakia njo faida yetu wa mama, njo mashanza yenye tutapata ndani ya hii cuisine yetu ya leo.
Lakini Daefe, ninakushukuru sana tena, mimi nafurahi sana kunipatia na mie aka kasekre. Unajua kama na mie mi siko mtu wa Bukavu, mie niko mtu wa Shaba. Sasa vitu kama hivi mi sikukuwa navijua, ndio maana na mimi nafurahi sana kwa Da Eveline kunifundisha juu na mimi ndamusurprendre leo.
Nashukuru sana mama Madeleine, najua papa atafurahi akiona tunamletea mashanza na viazi ya kienyeji kumeza. Kwa kweli itakuwa surprise. Hivi niko nakwambia mama Madeleine, utaniambia itakuwa surprise. Na objectif yetu ya kuonesha watu gisi ya kutengeneza maziwa ya kienyeji ni juu ni chakula inapendewa sana zaidi kwetu kwa Jamhuri ya Kongo, ngambo ya Kivu, hata nchi zingine sawa vile Uganda, Nairobi, Rwanda, watu wanapenda sana maziwa ya kienyeji. Sasa tukiangalia zingine wengine watu ndani ya zingine communauté Wanakuwa wanaleta chakula za kwao hapa na tunaziuza na tunaonja na tunafurahia, si vile?
Ninaonaka hata kumandoa, Kumandoa watu wanafanyaka vikundi ya watu wa nchi fulani kama vile wa Nigeria, wa Ghana, wa Tanzania, wa Nyarwanda.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona weko na ule bwabo bwenye wanajua njoo bwabo bwa culture yabo.
Ya chakula ya kyenyeji. Ya wanasema hii yetu culture yetu hii.
Na sie njoo maana tunafanya hivi, na sie tujikaze, na sie tuoneshe hii culture yetu.
Culture yetu.
Na unaweza kucreate mo business. Kuna mara bengine beko na uvivu ya kufanya wala wakati habana ya kufanya hii. We unaweza kuwa unabafanyizia alafu unaenda kuwauzishia na unapata mo pesa. Sasa
Wamama wapenzi, hapa tuko na passoire yetu. Passoire yetu inaonekana iko na matundu kabambi kabambi, lakini hata vile tutatumika tu nayo. Nadhani mtafaidia tu. So mama Madeleine, unaanza kumimina. Voila. Sasa hivi tunasubiri mpaka maji yote iishe, asipotee.
hata moja wao asipotee.
Sasa tunasubiri muda kidogo mchache tu mpaka maji yote ishuke ndani. Maji yote. Kadiri maji iko inashuka ndani na mashanza iko inapoa kidogo kidogo. Juu inaomba ikuwe baridi kabisa, ni chakula ambayo inakuliwa na iko baridi.
Yo.
Ni chakula haikuliwe na iko moto, hapana. Hawezi kukula mashanza na iko moto. Inapaswa kuwa baridi kabisa. Hapa mama tunaanza kumenya viazi yetu ya kishenzi. Tunaita patate douce mu français. Wamama mtafaidika. Hii ni chakula mzuri ambayo tutakula pamoja na maziwa ya kienyeji.
Yenye inaitwa mashanza.
Mashanza. Tunaita tena nini mama Madeleine? Mashanza.
Mashanza.
Asante wa mama. So hivi tunataka itia kwanja mubole ipate hewa, tuitie mu fridge ipate baridi kidogo. Kwa wale wenye weko na fridge wanaweza kutumia fridge, na kama hauna fridge unaweza tu kuiweka quelque part munyumba, ikisha poa kidogo, kisha unatia kusahani na itakuwa tayari kwa kutumia.
Na inafanana iko butamu.
Ndio.
Hey.
So hapa wamama tunakuwa na mashanza yetu, mnaona ni vile vile mashanza inafanana.
Na viazi yetu pembeni.
Ndio. Hivi sasa tunataka kuweka kwenye fridge ipate hewa, ipate baridi. Yeah, inakuwa baridi kabisa. Tayari kabisa kwa kutumia maziwa na viazi.
Hapa sasa inakuwa nini? Inaitwa sasa nini hivi? Inaitwa mashanza.
Hapa ndio decision finale ya mashanza sasa.
Hey. Yeah.
Unaona mama Madeleine, ni hii ndio nilikuwa minaongelea.
Mimi naona mama.
Sasa nikuservire kidogo mama.
Asante sana.
Usikie gisi mashanza inakuwaka, utafurahi mamangu. Utafurahi kabisa. Hapa ni mashanza wa mama.
Kwa hiyo bon appetit.
Bon appetit mama Madeleine.
Merci mama.
Hapa ni kuchanga kiazi.
Hey, na nini tena? Si ndio unanifundisha na gisi banavichangaka hivi.
Na hivi ni kuchanga kabisa mama.
Mimi nilianza kukatakata sijui kama vinakuwaka wapi.
Ni vile mama.
Njoo ya kwanza yangu mimi naona hivi wangu.
Ni vile kabisa, endelea tu. Ni vile kabisa.
Ehe, aite. Unavichanga hivi.
Kisi unataka tu mama, ikisha kwa kusani na kwa kusani.
Usione hivi siwijui. Ngoja na bon appetit. Mama.
Wamama wote tunawashukuru kwa kukua pamoja nasi na kuendelea kuvumilia na kutusikiliza. Asante sana, mubarikiwe tena zaidi na mutusubiri tena kwengine episode ambayo iko nakuja. Bye bye, ciao. Peace.